We. Yani na mastone ethira mbembe ciakwa ciendetwe cionthe. Mbembe irari nkunya ciiri riu anete kinya kanuru no akanini. No nu ni mbici ti ungi unu ni ithwa Gatwiri wendetie mbembe inu ciakwa. Kanyomba ino turi na uturi mairi. Yani ithwa Gatwiri augire akanyarira bururu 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 bururu. Wacha hata nimpigie simu tuone tujue kwa nini anauza vitu zangu. Hello? Baba Gatwiri, ndikukuria. Nani aliuza mahindi yangu? Nataka tueleane na uniambie vizuri sana. Mahindi yangu yote imeuzwa. Nani aliuza mahindi yangu? Kwa hii nyumba tuko mimi na wewe. Kama sio mimi, kama sio wewe ni nani? Ni panya. Ati sio wewe. Nataka kujua vizuri sana. Ile pesa ulikuwa nayo ya kukunywa kutoka asubuhi mpaka jioni, ni kazi gani ulikuwa unaenda? Hiyo mahindi yangu nakupeleka kwa chief. Aidha urudishe mahindi ama uniletee pesa. Mambo ni mara, mambo ni maere, bia kana mbembe. Sitakuwa naenda kwa shamba nalima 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 na wewe hakuna kitu unafanya. Halafu unafuatilia mahindi yangu yote unaiuza. Huku ulisema kila kitu, hakuna kitu itawahi kaa kwa nyumba juu ya kukunywa. Si mahindi, si vitu za nyumba unauza zote. Hii mahindi yangu ndio inakupeleka sale. Ati huku ni kwako. Kwa hivyo juu ni kwako utakuwa unanifanyia kila kuniuzia vitu zangu. Wewe unajua kutafuta vitu ni nini? Unajua kuenda soko unanunua vitu za kitchen na nyumba ni nini? Rudisha vitu zangu ama sio hivyo uame ama mimi niame. Ni hivyo tu kwa sasa. Sitakaa na mwizi kwa nyumba. Tena hufanyi kazi, ni kukula tu na hujui mahali tunatoa. Rudisha mahindi yangu.
Uma uma ukithetaga.
Hizo vitu zangu lazima arudishe.
Na thimu, hebu meweka simu.
Lazima urudishe mahindi yangu. Sitakuwa nalimia mwanaume mkubwa. Ala, tukienda shamba huendi, lakini unatuibia kila kitu. We.